Na mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Southern Tanzania Union Mission, ningependa kukaribisha ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, siku ya saba, siku ya mwisho wa kambi.
Mwisho ukiwa mzuri kabisa, na sisi kama mtaa wa Ilala tunaendelea kubarikiwa na miisho hii ya makambi. Tumezidi kubarikiwa sisi pia wahudumu, lakini pia wewe mshiriki, wewe rafiki yetu ambaye umeendelea kutufuatilia. Hakika Bwana amekuwa ni mwema. Wakati huu tunaelekea wakati wa ibada. Nyuma yetu praise team watakuwa wakitubariki. Hapo ulipokaa usiondoke. Jambo gani lingine la kumwambia rafiki yetu?
Karibu sana, tunazidi kubarikiwa.
Ulikuwa nami Deogras Aroni pamoja na ndugu yangu Amena.
Esther Nkoko. Amina.
Nikukaribishe tena tunapokwenda katika tafakari ya maombi katika siku ya leo. Nikukaribishe tunapokwenda kuimba wimbo namba 41, Roho Mtakatifu Kiongozi Amini. Imba kwa tafakari, mwambie Mungu kupitia wimbo huu akupatie Roho yake Mtakatifu ambaye atakusaidia kuenenda sawa sawa na mapenzi yake.
Amina. Ni wasaa tena mwingine tunakuja kuutafuta uso wa Mungu huku tukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho kama ambavyo tumeimba, ambaye mwandishi anamtaja kama kiongozi, tunamhitaji aje ayaongoze maisha yetu. Na huyu kiongozi atakapoyaongoza maisha yako, utapata nguvu ya kuishinda dhambi. Naomba nikuchukue mpaka katika kitabu cha Matendo. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ile sura ya 2 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Huyu Roho Mtakatifu ambaye mwandishi anamtaja kama kiongozi, anapokuja katika maisha yetu, lipo badiliko linatokea. Hawa watu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakatamka kwa lugha nyingine ambayo walikuwa hawazizungumzi hapo awali, huku huyu Roho akiwaongoza kutamka. Hebu sikia. Wewe ambaye umekuja hapa na muda huu, tunaungana kwa pamoja kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Huyu Roho akikaa kwetu, tutapata nguvu ya kuishinda dhambi. Huyu Roho Mtakatifu akikaa katika maisha yetu, tutatambua yale yote yatupasayo kufanya kama Wakristo. Huyu Roho akikaa kwetu, tutajua kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa yote anayotutendea. Huyu Roho akikaa kwetu, tutajua kutoa yale yote ambayo tunatamani tumletee Mungu wetu. Huyu Roho akikaa kwetu, maisha yetu, tutajua ya kwamba sisi peke yetu hatuwezi, ila Mungu akiwa ndani yetu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Katika wasaa huu, hebu jaribu tafakari ya kwamba wewe mwenyewe siku zote umekuwa ukiishi, ukipambana, ukiteseka, lakini umesahau ya kwamba yupo Roho ambaye tukimuomba huyo akikaa kwetu anatusaidia kushinda zaidi ya kushinda. Leo tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Cha kwanza, tuishinde dhambi. Wengi tumekuwa wazuri wa kuja hapa kuhitaji kupokea, tufanyiwe hivi na vile, lakini tunasahau ya kwamba kikubwa tuishinde dhambi. Maisha yetu tukiweza kuishi bila dhambi, tukiweza kuishi maisha ambayo hatuwezi kutenda dhambi, huyu Roho ataendelea kukaa ndani ya maisha yetu. Lakini huyu Roho pia atukumbushe na atufundishe kumshukuru Mungu. Tumekuja katika makambi haya, Mungu amekutendea mengi katika mwaka mzima, lakini huyu Roho akikaa kwetu, yeye atatukumbusha kusema asante kwa Mungu. Unaweza ukasema mwenyewe hapo ulipo. Leo ni siku ya mwisho tunafunga kambi letu, lakini bado haujatoa sadaka yako ya shukurani kwa Mungu. Roho wa Mungu leo tunapomuomba aje atukumbushe kumwambia Mungu asante. Tunapoimba ile beti la mwisho, nitawalika tuimbe tukiwa tumesimama. Natakapomaliza kuimba ili beti moja na chorus, tutapiga magoti kwa dakika moja. Zungumza na Mungu wa mbinguni, mwambie nahitaji zawadi ya pekee ya Roho Mtakatifu. Huyu akae katika maisha yangu, anisaidie kuishinda dhambi. Lakini kama haitoshi, anapokuja Roho Mtakatifu anisaidie nijue kusema Mungu asante kwa yote ulionipatia. Lakini kwa namna pekee sana tumshukuru kwa vyote anavyotupatia. Beti la mwisho, karibu kuimba, na pia nimwalike Pastor Timas asogee hapa baada ya kuwa na dakika moja ya maombi ile la magotini. Pastor Timas atatuweka mikononi mwa Mungu. Karibu.
Dakika moja, zungumza na Mungu wako ukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu.
Baba yetu na Mungu mtakatifu uishiye juu mbinguni, asubuhi hii tena tunakuja miguuni mwako. Tunakushukuru kwa uhai na afya ambaye umemwezesha kila mmoja wetu kutoka nyumbani kuja hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako hao wote wako mbele zako, na wewe unajua moyo wa kila mmoja na unasikia kilio cha kila mmoja na hitaji la moyo wake. Tunakusihi Mungu wetu kwa namna pekee sana, sikiliza maombi ya watoto wako, sikiliza vilio vyao na shida zao, ukawapatie na kuwatendea sawasawa na mapenzi yako, kwa kadri ya neema yako na upendo wako Kristo. Kila mmoja anayenyenyekeza moyo wake miguuni mwako, akihitaji uwepo wako ndani ya maisha yake, akihitaji msaada wako kwa ajili ya kushinda dhambi na kila aina ya jaribu, Bwana tunakusihi ukampatie sawasawa na mapenzi yako. Watoto wako wanapomaliza kambi hili, kila mmoja anaporudi nyumbani, tunaomba uwe umekutana na kila mmoja aliyekanyaga katika uwanja huu, hata wale ambao hawapo leo hapa, huko waliko, kila mmoja, Mungu wetu, Roho wako anong'one ndani ya mioyo yao, akiwakumbusha juu ya yale makuu na ya ajabu ambao umewatendea katika maisha yao katika mwaka mzima, ili kwamba kila mmoja aone ni nini ambacho anapaswa kuja nacho mbele zako kesho kwa ajili ya kukushukuru na kulitukuza jina lako. Wasaidie kila mmoja, watie nguvu na hamasa kubwa, ili kila mmoja kila atakachokuwa amekipanga kukuletea Baba, ukakibariki, ukakipokee, kiwe kidogo kiasi gani, ndio uwezo wake. Mbariki na kupokea hicho alicho nacho. Yawezekana wakawepo wengine ambao hawatakuwa na cha kutoa, lakini wameleta mioyo yao. Baba, kubali kupokea mioyo yao na shukurani zao kama sadaka, ukiwabariki na kuwaneemesha. Zaidi ya yote Bwana, tunahitaji Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akiwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, hatutakuwa na haja ya kufanya maefoti makubwa haya. Watu wako walioko huko nje ya kanisa watakuona katika maisha yetu, watakuona katika matendo yetu, watakuona katika mienendo yetu, watakuona katika ushirikiano wetu, na wataelewa kwamba hapa kuna Mungu aliye hai, na wote watakuja wakikutafuta wewe uliye hai, unayeokoa na kuponya na kuhuisha nafsi za wanadamu. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi neema yako ikawe nasi. Tunao watu wako hapa wenye mahitaji maalum, Yesu, unawafahamu kila mmoja kwa jina lake. Baba, tunamleta mbele zako. Wasaidie watoto wako hawa, watie nguvu, wapatie moyo mkuu na imani kwamba wewe pamoja na hali zao hizo walizo nazo, lakini wewe Umewashikilia mkononi mwako, wakuamini na kukutegemea katika kila jambo. Wajue kwamba siku moja wakiwa waaminifu, siku moja viungo vyao vyote ambavyo vimeleta shida kwa ulimwengu huu wote kwa siku zote hizo vitanyoka, vitakuwa hai, vitakuwa na nguvu, na watarukaruka kama ndama mbele zako wakikushukuru, maana utakuwa umewaokoa. Amani yako na upendo wako kawe na kila mmoja wetu, ukituongoza na kutupigania katika siku hii na vipindi vilivyo mbele yetu. Huduma kuu tunaiweka mikononi mwako, ukaisimamie na kuiongoza, ukijaza Roho wako katika eneo hili, ili kila mmoja apate kukusikia na kuelewa kile unachohitaji tufanye kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakusihi sana tukitumaini kwako, maana tumeomba kwa imani kwa jina lako Yesu, amina.
Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Niwakaribisheni tena tunapokwenda kuanza ibada yetu katika siku ya leo. Niwaalikeni nyote tuweze kusimama na tuweze kuimba wimbo wa mkutano.
Baba, katika jina la Yesu, ninalisifu na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Umetuleta tena katika mkutano huu ili tuweze kusikia maneno yako ya uzima. Huwezi kuita mkutano kama hauna ajenda. Kila mkutano unaouita pana ajenda. Ikashuke na ukatufafanulie maneno yako ya uzima. Ulinitenga kuwa mchungaji tangu tumboni mwa mama yangu ili nihubiri Injili na upitishe ajenda za kimbingu kupitia kwangu. Pokea huduma yangu, pokea maisha yangu, pokea familia yangu. Kama hivyo vitatu, pana doa linalosababisha ajenda yako isifike salama, nisafishe kwa damu yako ya thamani. Kwa niaba ya watoto wako waliokusanyika hapa, mimi mtumishi wako ninakualika. Yesu, shuka unene nasi. Yesu, shuka ukatuponye. Yesu, shuka ukatufariji. Tu tayari kukusikia. Katika jina Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Makambi mwaka 2023 mtaa wa Ilala. Nitakwenda kujihusisha. Mungu awabariki sana. Jana lilikuwepo tangazo ya kwamba wale wote ambao walikuwa na sadaka ya vitu lakini kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kuleta katika wakati ule wa jana jioni, mlango umefunguliwa sasa. Hivyo niwaalike kama wapo watu ambao wanasema sisi leo nasi tumekuja na sadaka zetu za vitu, niwakaribishe. Kama wako watu wawili watatu wanasema jana hatukubahatika, barikiwa mama, nenda kachukue kitu chako njoo nacho hapa, tunakusubiria. Ni wakati sasa niwakaribishe praise team tuimbe wimbo wakati watumishi wa Mungu wanaleta. Praise team, pianisti. Kama unahisi ya kwamba kiko karibu, nenda kachukua ulicho nacho, lete, ibada ipo hapa, tunaendelea. Oh, haleluya, haleluya. Naona mkungu wa ndizi mkubwa unakuja pale. Barikiwe mama.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
Na niwalike wachungaji tuje mbele tu tubariki vitu hivi ambavyo watumishi wa Mungu wameleta. Pastor Lamek, Pastor Timas, karibuni mbele tu. Na kama yuko mmoja kule anasema nakimbilia cha kwangu, njoo tunakusubiria, kalete, njoo nacho hapa.
Ushinda Yesu natoa yote namtolea Yesu na inamia pake, nimeachana anasa kwako Yesu nipokee.
Samahani kidogo praise. Wito wa pili kwa wale ambao Wanasema mimi sikuweza kuja na kitu, lakini nimekuja na cash na nimeshaweka tayari kwenye bahasha. Nawe nikualike utembee uje hapa mbele tunapoenda katika ibada hii takatifu. Kama tayari unayo sadaka yako na umeweka katika bahasha, tembea njoo hapa mbele tunapoenda katika ibada hii takatifu.
Yote namtolea Yesu na inamia pake.
Mtu mmoja nadhani bado hajanielewa, na maanisha ya kwamba ile sadaka yako ambayo unakwenda kuitoa katika maboksi haya ya sadaka wakati huu wa sadaka ya kila siku, njoo nayo, tembea na sadaka yako, njoo hapa mbele tukaombe kwa pamoja.
Yote kwa Yesu,
Na maanisha ile sadaka yako ambayo leo umekuja nayo unatamani kuitoa, tembea na sadaka yako, njoo nayo hapa mbele. Watumishi wa Mungu wapo, watakwenda kutamka baraka kwako.
Yote namtolea Yesu nifanye niwe wako.
Namuona mtu mmoja pale bado ana sita sita katika mambo mawili. Jambo hili ni moja, kwamba kama umekuja na sadaka yako na hii sadaka unatamani kuitoa katika maboksi haya, njoo hapa, tutakwenda kukuombea kabla hujaitoa sadaka yako.
Yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Asante praise team, Mungu awabariki sana. Umebaki muda mchache. Narudia tena wito huu ya kwamba kama umekuja na sadaka yako na hiyo sadaka unatamani kuitoa mbele za Bwana. Kwa wale wa vitu nimeona vimekuja, namuona mtu mmoja pia anakuja na sadaka yake ya vitu. Karibu sana mpendwa, hujachelewa. Lakini sadaka yako ile ambayo umekuja unataka kuitoa katika maboksi haya ya sadaka, nafasi ipo kwa ajili yako. Tembea mbele na sadaka yako, watumishi wa Mungu watakuombea na sadaka yako ambayo umeiandaa kwa Mungu wako. Mungu awabariki sana ambao mmetembea na kuja. Tunapofanya tendo hili, tumejifunza kila siku hapa katika masomo ya zaka na katika masomo yetu ya matoleo, na tukaona ya kwamba tunapotoa tunajiwekea hazina mbinguni. Lakini kwa wale ambao wameleta sadaka zao za vitu, unapotoa moja ya kile ambacho unakifanya katika shughuli zako za kila siku, unajihusisha kikamilifu na Mungu wa mbinguni. Hivyo kwa wale wote ambao wametamani kufanya tendo hili, Mungu akawe pamoja nanyi. Mungu akazibarikie biashara zenu. Mungu akawabarikie katika majukumu yenu pale ofisini, kwa sababu mmetamani kujihusisha kikamilifu na Mungu wa mbinguni. Kama yuko mmoja anasema nakuja mchungaji, tunakusubiri. Na huku nikimwalika sasa Pastor Lamek pamoja na Pastor Timas watakwenda kutuweka mikononi mwa Mungu. Na ziko sadaka mbele Pastor hapa. Natamani tuje tuzishike pamoja na Pastor Amon na mimi tutazishika sadaka hizi, lakini watumishi wa Mungu Pastor Timas na Pastor Lamek watakwenda kutuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo yameletwa kwake. Kumwambia Mungu ya kwamba watumishi wako wametamani kujihusisha nawe. Watumishi wako wametamani wewe ukatamalaki katika kazi zao za mikono. Mungu wa mbinguni, hebu kae nawe. Kawaongoze katika biashara, kawaongoze katika vilimo, kawapiganie pale ofisini. Tunapotamani kujihusisha na Mungu, huyu Mungu wa mbinguni mara zote Yeye anatushindia. Pastor, karibu. Pastor Lameck utaanza, Pastor Timas utahitimisha kuwaweka mikononi mwa Bwana watakatifu hawa ambao wameleta sadaka zao mbele za Bwana.
Basi sote tusimame, tufumbe macho tupate ombi. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, vitu vyote ni mali yako, tulivyo navyo umetufadhili kama mawakili kwa ajili ya kuvitunza na kuvitumia katika utakatifu wako. Nasi tumesikia wito ukituita tukuletee zaka na sadaka na sadaka za shukrani za vitu. Na tangu mwanzo wa makambi watoto wako tumekuletea zaka na sadaka mbalimbali. Siku ya jana watoto wako walikuja na sadaka za vitu, na katika huduma hii na ibada hii watoto wako pia wamekuja na vitu walivyoona ni sadaka ya kufaa machoni pako. Ninasihi kazipokee sadaka zao. Hawa waliotoa mikungu ya ndizi kama wakulima wametoa katika mashamba yao, wameleta hata mapapai. Mungu mtakatifu ukapokee sadaka zao. Usione vibaya kuwatakabali wao na sadaka zao, ukawabariki na ukawatakabali. Maombi yao ukayasikie, mioyo yao ukaipokee, mashamba yao ukayabariki, ukawabariki watoto wao, waume zao, wake zao na miradi yao mingine walio nayo ukawabariki maradufu. Na wengine walileta na kwa bahati mbaya hawapo hapa, lakini wamekwisha kukabidhi tayari hata ile asubuhi. Hao pia tunawaombea ukawabariki. Wale waliotoa vitu katika maduka yao ukawabariki. Walioleta katika magenge yao Yesu ukawabariki. Walioleta katika biashara zao mbalimbali Kristo ukawabariki pia. Lakini katika kundi hili wako wengine wamekuja na sadaka za fedha, wameweka katika bahasha zao, na wengine wameshikilia katika mikono yao, na wengine iko katika mifuko yao. Mungu wa mbinguni, hao pia tunawaombea sadaka zao na zaka zao ukazipokee. Wanapoleta kwako ukazipokee, ukazitakabali na ukawabariki. Maombi yao wanayoomba kasikie na ukawatendee sawasawa na ahadi zako. Wewe umeahidi utabariki kazi za mikono yao, ukabariki sawasawa na neno lako. Wewe umeahidi ya kwamba utamzuia anayeharibu hatoharibu tena. Timiza ahadi zako sawasawa na neno lako. Wewe umeahidi utawabariki watoto wao na waume zao na wake zao, ya kwamba watapata uzao. Mungu wa mbinguni ukawafungue matumbo yao ukawapatie sawasawa na neno lako. Lakini wako watoto, wako wanafunzi, wako vijana ambao wameleta wakitamani sana ya kwamba Mungu, sadaka hii ninayokutolea nikumbuke nami katika haja yangu. Watu hao pia Yesu tunawaombea mchana wa leo, ukawakumbuke ukawapatie. Wako watu wamejinyima wakisema nitatoa kwa ajili ya Bwana nimjaribu. Mungu wa mbinguni, timiza ahadi yako ya kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana. Wachungaji tuliwatamkia baraka tukiwaambia wale watakaotoa kwa Bwana hawatobaki the same. Mungu wa mbinguni, timiza maneno ya wachungaji ukawatendee sawasawa na neno lako. Nami ninakushukuru kwa sababu wanaoleta unaondoa magonjwa juu yao, unaondoa laana juu yao, unaweka ulinzi juu yao, juu ya biashara zao na juu ya watoto wao na juu ya vyote walivyo navyo. Sasa ukawazidisha maradufu kama neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu wetu na Baba mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu ya upendo wako.
Tunakushukuru kwamba umetuwezesha kuwa hai mpaka leo. Maana kama isingekuwa ni wewe, wote hapa tusingekuwepo. Lakini kwa sababu ya ulinzi na utunzaji wako, ndio maana tuko hapa leo. Jina lako na litukuzwe. Sasa Baba, mbele zako hapa asubuhi hii kuna watoto wako wa kiume na wa kike, kama mtumishi wako alivyoomba. Tunaomba neema yako, tunaomba baraka zako kwao, tunaomba baraka zako katika kazi zao, tunaomba baraka zako katika biashara zao, tunaomba baraka zako katika mifugo yao, tunaomba baraka zako katika shughuli zao za mikono kila mmoja, ili kwamba Mungu wetu ahadi yako itimie kwao. Usije ukafanya kitu ambacho hakitaweza kufanya jambo litakaloleta baraka kwa watu hawa, wakakuona kwamba wewe ni muongo. Kumbe wewe si muongo, unasema kweli. Unaposema leteni mkanijaribu, ni hakika utatenda. Sasa ninakusihi wababa waliopo hapa ukawabariki, wamama walioko hapa ukawabariki, vijana wa kiume na wa kike walioko hapa ukawabariki. Na zaidi ya yote Bwana, tunaomba kawazungushie ugo wako wa ulinzi katika maisha yao. Shetani asipate nafasi ya kuwasumbua na kuwasukasuka katika maisha yao. Afya zao zisimamie, ili kwamba wanapokuwa na afya njema jina lako linatukuzwa. Mahusiano yao nyumbani ukawaimarishe, ili wawe na amani na furaha, kila mmoja akafurahi na kulitukuza jina lako. Washirikishe na waunganishe na watoto wao, ili wawe kitu kimoja, na wewe tu upate sifa na heshima na utukufu kurudi kwako. Neema yako Bwana ikawa na watu wako hawa, ili kusudi Ibilisi akaibike katika maisha yao. Tunakusihi sana tukiomba na kutumaini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Yote namtolea
Tafadhali, kama una sadaka yako na kwa bahati mbaya haukuja, tuliomba pia ombi la baraka. Tunaweza kupeleka sadaka zetu kwenye masanduku. Mashemasi, simameni kwenye masanduku.
Furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema nami, nani, nani, nani ni mtume, naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu?
Nani nimtume? Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema nami, nani, nani, nani nimtume? Naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Nani nimtume? Niko tayari Bwana, nitume mimi, niko tayari kwenda. Niko tayari Bwana, nitume mimi, niko tayari kwenda. Nitakwenda, nitakwenda, nikawaite watu, niwahudumie, niwarejeshe kwako Bwana. Nitakwenda nikajihusishe, nitakwenda, nitakwenda, nikawaite watu, niwahudumie, niwarejeshe kwako Bwana. Nitakwenda nikajihusishe. Nimegundua bila mimi kwenda hakuna yeyote huenda badala yangu. Nami kwa nafasi yangu nipe nguvu zako, mimi hapa nitume. Nimegundua bila mimi kwenda hakuna yeyote huenda badala yangu. Nami kwa nafasi yangu nipe nguvu zako, mimi hapa nitume. Niko tayari Bwana, nitume mimi, niko tayari kwenda. Niko tayari Bwana, nitume mimi, niko tayari kwenda. Nitakwenda, nitakwenda, nikawaite watu, niwahudumie, niwarejeshe kwako Bwana. Nitakwenda nikajihusishe, nitakwenda, nitakwenda, nikawaite watu, niwahudumie, niwarejeshe kwako Bwana. Nitakwenda nikajihusishe, nitakwenda, nitakwenda, nikawaite watu, niwahudumie, niwarejeshe kwako Bwana. Nitakwenda nikajihusishe.
Mchanga wa bahari, bahari, najua yupo kwa ajili yetu Yesu Bwana Mwokozi. Hata kama dhambi zetu ni nyingi kama mchanga wa bahari, bahari, najua yupo kwa ajili yetu Yesu Bwana Mwokozi. Tukiziungama ungama dhambi, yeye mwaminifu, mwaminifu na wa haki, atatusafishe, tutakasa na udhalimu wote udhalimu. Tukiziungama ungama dhambi, yeye mwaminifu, mwaminifu na wa haki, atatusafishe, tutakasa na udhalimu wote udhalimu. Hata kama matatizo ni mengi, japo dhoruba za tusonga tusonga, najua yupo kwa ajili yetu Yesu Bwana Mwokozi. Hata kama matatizo ni mengi, japo dhoruba za tusonga tusonga, najua yupo kwa ajili yetu Yesu Bwana Mwokozi. Tukiziungama ungama dhambi, yeye mwaminifu, mwaminifu na wa haki, atatusafishe, tutakasa na udhalimu wote udhalimu. Tukiziungama ungama dhambi, yeye mwaminifu, mwaminifu na wa haki, atatusafishe, tutakasa na udhalimu wote udhalimu. Tukiziungama ungama dhambi, yeye mwaminifu, mwaminifu na wa haki, atatusafishe, tutakasa na udhalimu wote udhalimu.
Basi nachukua nafasi hii kumtambulisha, tumebahatika kutembelewa na mzee baba mzazi wa mchungaji wetu Maotola Lumbe.
Leo amekuja kututembelea na kuona namna mtoto wake anavyoendelea kutumika kama chombo kuubariki mkutano huu. Haleluya. Baba yake mzazi anaitwa John Egona Lumbe. Mzee John, simama uwapungie wana mkutano mkono. Jamani, mnasemaje kwa mzee huyo? Basi mzee, Mungu akubariki kwa kuja kututembelea. Lakini mambo mawili ni kazie, tutakuwa na ubatizo saa 8 kamili. Niwaombe wabatizo wote tusiondoke. Baada ya hotuba tutakuwa na huduma ya viapo, kwa hiyo tusiondoke. Lakini pia niwakumbushe washiriki, bado sadaka zetu za vitu bado hazijaisha, bado zipo. Niwaombe baada ya hotuba basi tembelea katika meza zetu ili twende tukabarikiwe kwa pamoja kwa vitu ambavyo vimeletwa mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki na watakia ibada njema.
Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia tena katika Ijumaa hii ya leo. Ninapenda kushukuru sana wachungaji wenzangu, Pastor Samuel Michael, Pastor Amon, Pastor Yusuf Mzee Timas Mserikali pamoja na Pastor Ramek kwa namna ambavyo tunafanya kazi kama timu ya na ushirikiano wetu ni mkubwa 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 sana. Hivyo Mungu aendelee kutubariki na kututumia zaidi. Niendelee kushukuru kwaya mbalimbali zinazohudumu hapa, na hebu vijana wangu wa Praise Team piteni hapa. Leo nataka niwapongeze Praise Team. Leo nataka niwapongeze Praise Team. Leo maana mimi nimeumbwa kupongeza na kutia moyo. Nina karama ya kutia moyo na karama ya ku appreciate. Hivi mmeona vijana wangu leo walivyotokelezea? Wamependeza eh? Mbona mna wivu? Si wamependeza? Jamani huko mbona mwitikii vipi? Mmeona walivyopendeza leo? Acheni wivu, unajua sio mzuri. Basi Mungu awabariki hawa praise team. Leo wamevaa nguo vizuri, wamependeza, na mimi kazi yangu ni kupongeza. Na after all wamefanya kazi kubwa sana wiki hii. Mungu awabariki. Na basi kitendo cha kuwapitisha hapa mbele inatosha kabisa marketing. Maana wengi wote hapa hajaolewa na wamekuwa wakimtumikia Bwana. Kwa hiyo vijana changamkeni, acheni tu kucheka cheka na mnafuga ndevu, hamtaki kuoa. Na cameraman wangu unafuga ndevu. Basi Mungu awabariki, turudi tunawaombea vijana. Nishukuru sana kwa namna ambavyo tunaifanya kazi ya Mungu. Nishukuru watu wa matangazo, fundi mitambo na kupongeza, mitambo imekaa vizuri mpaka sasa, imekaa vizuri sana mpaka dakika hii. Sijui sasa mbeleni huko. Lakini nimefurahi tena pamoja na Pastor Amon kutangaza babangu alihamishiwa miaka ya 60 na Mbeya kikazi. Alikuwa akifanya kazi idara ya maji kama injinia wa wilaya wa idara ya maji. Akastaafu mwaka 99. Sasa unaweza ukakadiria mpaka sasa umri wake, ila ninachojua wana miaka 60 na mama katika ndoa. Na mimi ni mtoto wake last born. Juu yangu kuna kina dada watatu, mimi ndo wa kiume pekee. Kwa hiyo wale waliokuwa wananiuliza maswali, Mjita wa wapi? Sijui Kibara sehemu gani? Anafahamu ukoo wetu vizuri. Sasa sisi ni Varinga. Kwa anafahamu ukoo wetu, utamuuliza hayo maswali baadaye. Atakwambia sisi ni Wajita wa wapi. Ingawa nikihubiri sehemu nyingi wananiita Mnyakyusa, na ni kweli nimekulia huko. Lakini basi nimefurahi kumuona amefika toka Mbeya jana usiku kuja kutuunga mkono. Basi sifa, heshima na shukrani apewe Mungu. Na yeye ni mkulima maarufu kabisa wa zao la mpunga, na huenda ndio kazi hizo zimemfanya aishi maisha marefu. Basi asubuhi ya leo fungua pamoja nami kitabu. Somo la leo linasema Mungu amjibu Ayubu. Nimesemaje? Fungu kitabu cha Ayubu 38. Na nishukuru tena kwa kweli timu iliyokuwepo hapa, Pastor Michael, Lamek, Mzee Timas na mimi, ni timu iliyokuwa na formation sawa sawa. Sehemu ya cross inapigwa cross, sehemu ya kufunga goli inafunga, sehemu ya kuokoa inaokoa. Sisi wenyewe tulipatana sana na tumefurahi kufanya kazi kama timu na tukishirikiana na mchungaji wetu. Niendelee tena kushukuru timu hii ya wachungaji iliyokuwepo hapa. Kwangu ni timu bora kabisa. Na nataka niwape taarifa. Makambi haya yanafuatiliwa toka sehemu mbalimbali. Ninapokea simu kutoka Marekani, hata wengine siwajui, India, Arusha, si Abu Dhabi, maeneo mbalimbali, Uingereza. Kwa hiyo tuwapongeze watu wanaorusha live, na hili jambo sio anasa. Hili jambo la kurusha live sio anasa, ni jambo la muhimu sana sana katika makambi. Ayubu 38 fungu la kwanza anasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema. Leo tutasoma mafungu mengi kidogo, kwa hiyo usifunge Biblia yako. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema. Hivi unafahamu watoto, tulisema tulikuwa na Waseba, tukaja moto ulioshuka toka juu, tukaja Wakaldayo, tukaja upepo mkubwa ulioua watoto wa Ayubu. Wangapi wanakumbuka? Sasa hapa Mungu anaposhuka upepo mkali unavuma na kupeperusha majivu yote. Wewe ungekuwa Ayubu ungesema upepo ule ulioua watoto wangu sasa umekuja na mimi unimalize. Si kwa nini Mungu aliamua kushuka kwa mfumo huo? Alikuja na upepo ule ule. Maana yake Mungu alipokuwa anashuka kuongea na Ayubu, alikuja kwa utisho kana kwamba ndiyo anamaliza kabisa. Alikaza jaribu kana kwamba sasa ndio nammaliza. Upepo huu Ayubu alikuwa na historia nao mbaya. Historia ya upepo ni kwamba uliwahi kuvuma ukaua watoto 10, na sasa upepo umenifuata, nimekwisha. Kumbe safari hii ulikuwa sio upepo wa kumwangamiza, ni Mungu alikuwa anashuka. Tatizo lilipoongezeka, akidhani ninakufa, ni Jehova alikuwa anashuka.
Asubuhi ya leo Bwana akakushukie katika jina la Yesu. Hata kama bado upo majivuni, una hali mbaya, unapoona mambo yamekaza, ndani yake kuna sauti yenye majibu ya Yesu. Bwana akashuka baada ya miezi 9 ya maumivu. Bwana akashuka na kuongea na Ayubu. Asubuhi ya leo, unayelia machozi, mwenye huzuni, kama neno la Bwana linavyosema, akashuke na kuongea nawe. Akamwambia, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwanza hii statement ya kwanza, na upepo unaposhuka, vijamaa vile vichawi vitatu viko pembeni. Kwa vile usiombe balaa iliyowakuta kina Elifazi, usiombe. Usiombe. Kwanza angalia statement ya kwanza. Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Hii statement ya kwanza, manake lisauti inatoka kwenye upepo. Ni nani anayekudanganya danganya hapa kwamba vizazi vya zamani? Ni nani? Vijamaa vipo na upepo vikajikunja vyote vitatu, vimelala vimekumbatiana. Maana upepo unawasukuma, unawashusha, unawasukuma, unawashuka. Alafu sauti ikaanza na wao. Ni nani anayetia maarifa, mashauri giza? Alafu akaendelea, maana nitakuuliza neno nawe niambie, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya ulimwengu? Mungu anashuka anamwambia Ayubu, wewe ulipata mashaka, sasa nataka nikupe maswali. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya ulimwengu? Kwa Mungu anaposhuka kwa Ayubu anajitambulisha kama muumbaji na anashuka na maswali 86. Baadaye ndipo anampa Ayubu majibu. Kwa alianza kwanza kujitambulisha kama Mungu, alitambulisha matendo yake. Angalia 38:9 anasema, ulikuwa wapi nilipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia? Akaendelea akasema 25, ni nani aliyepasua mifereji kwa maji ya gharika? Akaendelea na kusema, je, wajua majira ya kuzaa kwa mbuzi mwitu wa majabalini? Je, waweza kuhesabu miezi yao? Akaendelea fungu la 17, 39:17, ijapokuwa taabu yake ni ya bure, hana hofu, kwa sababu Mungu amemnyima akili wala hakumpa fahamu. Akaendelea kuzungumza, je, tai hupaa juu kwa amri yako? Hukaa jabalini, ndiko kwenye malazi yake. Toka huko yeye huchungulia mawindo. Kwa nini Mungu anatoa hapa mfano wa tai? Maana Ayubu hapa kwenye majivu alipokuwepo juu palikuwa na tai, anaona namna ambavyo wanashuka kuchukua mawindo, wanapaa juu, na Mungu anasema wamuona tai. Ndipo fungu la 40 anasema Bwana akafuliza kumjibu Ayubu, kumuuliza Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana Mwenyezi Mungu? Sasa 40 fungu la 3 anasema, ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama mimi si kitu kabisa, nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani, siongei tena. Alafu akaendelea akasema, nimenena mara moja nami sitajibu, naam nimenena mara mbili lakini sitaendelea zaidi. Maana kama umesema wewe umeumba tai, wewe umeumba dunia, wewe umemuumba mbuzi, naweka mdomo kinywani, sina cha kuongea. Jioni, asubuhi ya leo, Bwana atakapokushukia na kukupa muujiza wako, utakosa maneno hata ya kuwasimulia watu mimba yako iliingiaje. Jana rafiki yangu mmoja ana miaka 52 alikata tamaa. Mtu mwenye pesa, tajiri, miaka 52. Jana baada ya maombi akuniambia kitu. Jana ananitumia picha amezaa mapacha. Nikamuuliza, ulipandikiza hospitali au ilikuwaje? Akasema hapana, ni mume wangu miaka 52 amepata mapacha. Huyo unafikiri atakuelezaje? Anayezungumziaje mkasa wake? Hivi anakuelezeje? Huyo anakaa kimya, anasikilizia kimya. Asubuhi ya leo uliyesota majivuni kama Ayubu, mambo yatakapokuwa mazuri, furaha itakuwa kubwa na utakosa cha kuongea.
Ayubu ameshamwambia Mungu sitaongea tena, lakini bado yupo kwa majivu. Sasa angalia Ayubu 41 akasema, je, waweza kumvua mamba kwa ndoano? Ukisoma kwa Kiingereza hapa mamba ni crocodile. Hajatajwa crocodile kwa Kiingereza, ametajwa Leviathan, na Biblia ya Kiingereza ya Kiebrania imetajwa Leviathan. Kwa sababu ya uhaba maneno Kiswahili ametajwa mamba. Lakini huyu Leviathan, kwa pale kwenye mamba weka Leviathan, ndio asili yake zaidi. Jina lake sio mamba hawa mnaowafahamu, ni Leviathan. Leviathan alikuweje? Leviathan alikuwa ni samaki mkubwa ambaye leo ametoweka. James Freeman anasema Leviathan alikuwa na urefu mita 100. Unafahamu urefu wa kiwanja cha mpira? Basi huyo samaki mkubwa alikuwa na urefu huo na upana wa futi 30. Leviathan leo ametoweka, lakini kipindi cha kina Ayubu waliamini Leviathani ni shetani. Kwa hiyo huyo samaki wao walimchukulia kama ndiye shetani na anayeleta matatizo. Na sasa Mungu anamuuliza Ayubu kupitia huyo samaki wanayesema ni shetani. Kwa nini anamuuliza kupitia huyo samaki? Alishindikanika. Alishindikanaje? Nitakupa fakti, wala sitatumia vitabu vya pembeni. Kwa kutumia Biblia nitakupa fakti ya huyu samaki. Namba 1, anasema, je, waweza kutia kamba puani mwake huyo Lewiathani? Je, atakusii sana? Je, atafanya agano pamoja nawe? 6. Je, vikosi vya wavuvi watamfanyia biashara? Manake huyu samaki alikuwa havuliki kwa namna yoyote, hata wavuvi waungane. Anasema, je, waweza kuijaza ngozi yake na vyuma vyenye ncha, au kinywa chake vya vyusa? Mwekee mkono wako, vikumbuke vile vita, wala usifanye tena. Tazama, kumtamani ni bure. Manake usamaki hamna aliyekuwa akimvua wala kumla, havuliki. Anaendelea fungu la 10, hapana aliye mkali hata akathubutu kumwamsha, bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi? Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Akaendelea fungu la 15, magamba ya huyo samaki yana nguvu, ndiyo fahari yake, yamefungamana pamoja kama kwa kufungwa kwa muhuri, jinsi alivyoshikamana, hata upepo hauwezi kupita kati yake. Anaendelea, kwa kuchemua kwake mwanga umemetuka. Yaani huyo samaki akifanya kwenye maji, unatoka mwanga wa umeme, unasafiri kilomita 1. Anaendelea, na macho yake yanafanana na makope ya alfajiri. Macho ya huyu samaki yanafanana na nyota zile za alfajiri, akikutazama macho yake yanang'aa. Anaendelea, mienge iwakayo hutoka kinywani mwake, akipiga tena chafya pap, ni mienge, makaa ya moto yanatoka kinywani mwake, na macheche ya moto huruka nje. Akiwa anapiga mbizi ni cheche tu zinatoka kwa huyu samaki. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake, akifanya moshi unatoka kwenye pua zake huyu samaki. Pumzi yake huwasha makaa, akifanya tu mkaa unawaka, akifanya tu poli linawaka, akifanya tu moto unatoka, unawasha makaa. Na miali ya moto hutoka kinywani mwake. Katika shingo yake ukaa nguvu, na utisho ucheza mbele yake. Manofu ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake. Moyo wake una imara kama jiwe. Huu samaki moyo wake uko kama jiwe. Anaendelea anasema, naam, ni imara kama jiwe. Anapojiinua mashujaa huogopa. Hakuna mtu duniani wala kikosi cha jeshi kilichokuwa kina uwezo wa kumpiga huyu samaki. Anasema ulipokuwa ukimpiga mkuki unadunda, ukimpiga mshale unadunda, nyavu linatafuna. Na anasema fungu la 29, mtu akimpiga kwa upanga haumwingii, wala fumo wala mshale wala mkuki wenye ncha. Yeye huona chuma na risasi kama nyasi na shaba kama mti uliozaa. Mchungaji, unasoma wapi? Soma Biblia yako. Wewe usomi Biblia, unarukaruka tu. Nenda taratibu umuone huyu samaki. Anasema mshale hauwezi kumkimbiza, na mawe ya teo kwake. Marungu, ukimpiga marungu anaona kama mabua.
Pande zake za chini kama vigae. Yeye huchemsha kilindi pale alipo, ukigusa maji unaungua, yanachemka yote. Eneo la kilomita 10 alipo maji huchemka nyuzi 500. Haya unaopikia ni nyuzi 100, yeye ni nyuzi 500. Huchemsha kilindi kuanzia chini alipo mpaka juu, maji huchemka, hufanya mapito yake kung'aa. Kwa akiwa anatembea juu, basi huku nyuma anang'aa kwenye maji. Juu ya nchi hapana aliyefanana naye, aliyeumbwa pasipooga. Yeye utazama kila kitu kilicho juu, ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Manake ndani ya maji na kwenye nchi hakuna anayemuweza, hakuna anayeweza kupambana na huyu Lewiathani. Sasa kina Ayubu waliamini Lewiathani ndiye shetani. Waliamini namna matendo yao, anatoa makaa makubwa, akifanya ni mawe yanatoka ya moto, mawe yanatoka mdomoni, akitembea maji yanawaka moto. Huyu Lewiathani kina Ayubu alijua ndio Mungu, ndio shetani anayeleta matatizo, na wao walimuogopa. Hata Ayubu akiwa pale anaamini matatizo haya yameletwa na shetani. Hawakuwa na ufahamu kama huu wa leo. Wao waliamini Lewiathani ndiye shetani. Sasa Mungu anasema huyo Lewiathani mnayemuogopa nimemuumba mimi, huyo Lewiathani mkubwa nimemuumba mimi. Baada ya Mungu kumwelezea Lewiathani, Ayubu aliapa hatoongea. Fungu la 42 unaona Ayubu anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, alituambia pale nyuma hatoongea tena. Wangapi wananifuatilia? Pale nyuma alisema sitaongea tena, wewe ndio umeumba dunia. Sasa Mungu alipoongea kuhusu Lewiathani, 42 anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Anamwambia huenda kwenye majivu nilisema maneno nisiyoyafahamu. Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Fungu la 4, sikiliza Mungu nakusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nasikia habari zako kwa kusikia sikia tu kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Bwana asifiwe. Biblia ni tamu mno. Sijui unasomeje Biblia wewe. Yaani unaangalia tu katuni, usome Biblia. Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua ujumbe wa anasema nilikuwa nasikia sikia tu habari zako, kuna Mungu, lakini kama umemweza Leviathani, leo nimekuona uso kwa uso. Nataka katika shida yako ukutane na Mungu uso kwa uso, katika misiba yako ukutane naye uso kwa uso. Atakapo kunyanyua toka kwenye jaribu lako, namna ambavyo amekunyanyua, namna ambavyo amekuponya, jambo lile alilokufanyia uliokuwa umekata tamaa, useme kwa hili nimekutana nawe uso kwa uso. Na hii ndio ikawe kauli ya watu wa Mungu leo. Kumbuka maneno yote yanaendelea, jamaa bado yuko kwenye majivu. Okay, unaweza kusema pastor, una ushahidi mwingine kwamba Lewiathani ndio aliyekuwa anajulikana kama shetani zamani? Ndio ninao. Ndio ninao. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 74 fungu la 14. Zaburi 74 fungu la 14. Lazima tujenge hoja hapa ili watu wenye mashaka. Zaburi 74:14 anasema, wewe uliviseta vichwa vya Zaburi 74:14 anasema, wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu jangwani. Okay. Kwa Daudi naye amenukuu wimbo ulioimbwa na wana wa Israeli. Nao shetani walikuwa wakimuita nani?
Lewiathani. Na sasa wanaimba nyimbo baada ya bahari ya Shamu kupasuka na mambo makubwa kufanyika, wanamwambia Mungu, uliviseta, maana Lewiathani alikuwa na vichwa 7, uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu jangwani. Kwa hata notion ya Wanaisraeli waliamini Lewiathani ndiye aliyekuwa shetani. Kwa yule aliyeshindwa jangwani ndiye aliyekuwa Lewiathani. Fungu la mwisho linapatikana Isaya 67. Isaya 27 fungu la kwanza. Isaya 27 fungu la kwanza. Isaya 27 fungu la 7 la kwanza. Tunaendelea kumwangalia Lewiathani. Isaya 27 fungu la kwanza, Biblia inasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo limwimbie Bwana. Isaya naye anaona Lewiathani atakavyoangamizwa Bwana atakapokuja. Kwa kabla ya leo, kabla ya Agano Jipya, shetani alijulikana kama ili joka la Lewiathani. Na sasa Isaya anasema siku moja huyo Lewiathani, joka mkubwa, joka baharini, aliangukwa. Okay, ningekuwa ninahubiri unabii tungeenda mpaka kwenye Ufunuo, tukaona yule mnyama anayetoka baharini na anapewa mamlaka na nguvu na joka lililopo wapi? Ndani ya bahari. Kwa shetani ndiye Lewiathani ambaye anatokea ndani ya bahari, naye joka huyo alianguka kutoka mbinguni. Leo siendi huko nisiye nikachanganya mada, maana bado nina kipolo huku kwa Ayubu. Nimekupeleka tu ili uone. Kwa hiyo Mungu anaposhuka na kumwelezea Ayubu, ninamweza Lewiathani huyo unayemuona nimemuumba mimi, alikuwa anamaanisha kwamba ninayo mamlaka dhidi ya shetani na vyote. Huyo Lewiathani wanadamu wamemshindwa, viumbe vyote vimemshindwa, mimi nina mamlaka. Na ndio maana Agano la Kale huoni shughuli ya uvuvi, maana walikuwa wakimuogopa Lewiathani. Hizi bahari zote za Shamu, hii mito yote unayoiona ilikuwepo, lakini uvuvi umetajwa sana Agano Jipya. Mungu ashukuriwe, alimtowesha Lewiathani baada tu ya Ayubu. Angekuwepo hadi leo hakuna mvuvi angekanyaga kuvua samaki, hakuna. Hakuna. Ndio maana Agano la Kale ukuti fungu moja kukiwa na shughuli ya uvuvi. Usiniambie Galilaya imetokea Agano Jipya, hapana. Mediterranean Sea imetokea Agano Jipya, hapana. Hivi vitu vilikuwepo, lakini Lewiathani alikuwa anaogopwa mpaka Mungu alipoamua kumwangamiza kabisa Lewiathani asiwepo, ndio sasa tunaanza kuvuavua na kufanya shughuli mbalimbali. Nataka nikwambie katika jina lake Yesu, shetani wewe umwezi. Na Mungu alikuwa akimwambia Ayubu, huyu shetani aliyekuletea matatizo humwezi wewe, na mmekiri kwenye nchi hamwezi, ndani ya maji hamwezi, hata wavuvi wakiungana hamwezi, lakini mimi Mungu ninamweza. Mchana wa leo namtangaza Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, anayeweza kumshughulikia shetani anayekusumbua kwa namna isiyo ya kawaida, anayeweza kumsambaratisha shetani. Habari njema ni hii, habari njema ni hii, habari njema ni hii, hata wewe umepewa mamlaka ukimwamini Yesu ukamshughulikia shetani akakimbia, hata pepo likakimbia. Hata wewe umepewa mamlaka. Yaani ukiwa unapita shetani asambaratike na akimbie. Ninatangaza kuanguka kwa shetani katika jina la Yesu kwa wote wanaohudhuria hili kambi na wanaomba msaada wa Bwana. Shetani asiwasumbue tena kwenye biashara zenu, shetani asisumbue tena kwenye familia zenu, maana umepewa mamlaka kwa damu ya Yesu kumwangamiza shetani asionekane tena. Usimuogope. Alishindwa na Yesu, ameshindwa na Yesu, atashindwa na Yesu, na umepewa mamlaka ya kumshinda, nawe utamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Baada ya hapo turudi kwa kitabu chetu cha Ayubu. Baada ya hapo ndipo katika ile kitabu cha Ayubu 42 Anasema fungu la 7, basi ikawa baada ya hayo yote Bwana akamwambia Ayubu maneno hayo. Bwana akamwambia huyo Elifazi, aheri moto kwa Elifazi, kashageukiwa na Mungu. Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendea mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu ataombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi na Mshuhi na Msofari wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru. Hasa hapa nataka nikwambie kauli ya jana ya Ayubu, shahidi wangu yuko mbinguni. Kumbe Mungu alikuwa anasikiliza yote wanayomsema, alikuwa anasikiliza yote wanaomsingizia, alikuwa anasikiliza. Asubuhi ya leo anasikiliza yote unaopitia, anasikiliza wote wanaokusema, anasikiliza wote wanaokusingizia, anasikiliza wewe ameshuka au hajashuka. Tulia, kazi sio yako, hii vita ni ya Bwana. Usipambane na mtu yoyote anayepambana na wewe. Vita yako ni vita ya Bwana. Anayefanya ugomvi na wewe kanunua vita ya kupambana na Yesu. Bwana akawashukia wakiwa pale pale, akamwambia, ninyi mlinena ya uongo kwa mtumishi wangu Ayubu, sasa ninawaua, ninawaua, nawashughulikia. Wakaanza, tusamehe basi mzee, mzee unajua yani ni chuki tu, ni chuki, ninamaliza. Mpaka hapo vita ni ya nani? Ya Ayubu, ya Bwana. Unaona Bwana hivyo nunua kesi. Nataka nikwambie wewe mwanakwaya, usipambane nao. Mungu atamshukia tu huyo mtu. Pambane nao, vita yako itanunuliwa na Yesu. Wewe kaa kimya, hata ukionewa tulia. Kuna watu ambao walikuwa chini wakaonewa, baadaye wakakalia maamuzi ya kustafu kwao watu. Yaani yeye akisaini huyo mtu anastafu au astafu, akisaini huyo mtu anahamishwa kituo au la, lakini aliweza kumnyanyasa. Na nataka niongee, usimdharau mtu yoyote katika maisha haya. Yoyote, usimdharau mtu yoyote. Narudia tena, jenga urafiki na watu, omba msamaha, usiwe na kiburi cha uzima. Yaani kwa sababu wewe una gari unanyanyasa asiyekuwa nalo. Kwa sababu wewe uko juu kicheo unanyanyasa wa chini. Kwa sababu wewe uko karibu na mamlaka unanyanyasa wa chini. Ninakwambia usije ukaishi kwa kiburi, maana Mungu aliyekufanya uwe hapo atamleta mwingine awe hapo. Na ukiishi kwa kutegemea mtu kwenye hizi kazi, akiondoka akaja mwingine, jiandae kisaikolojia. Nataka kuongea nini? Heshimu kila mtu mbele yako. Heshimu kila unayemuongoza. Heshimu kila unaishi naye. Heshimu kila mtu kanisani. Huwezi kujua Mungu amemwandalia nini, ili siku akipanda na yeye akushike mkono. Lakini ukigombana naye ni tatizo. Patana na watu, samehe watu, usikae na vinyongo katika moyo wako. Hasa Mungu mwenyewe ameshuka. Akishuka anawaambia watu na waua. Huwezi kujua Mungu atamnyanyua lini huyo mtu. Acha kumnyanyasa, acha kumdharau, acha kuwa na kiburi cha uzima. Mamlaka na kazi uliopewa ni dhamana ya muda mfupi tu. Kama umepewa dhamana, ifanye kwa moyo wako wote. Usiwe na jeuri na kiburi. Mungu akasema ninawaua. Oh, mzee tusamee.
Akasema okay, ili niwasamehe nendeni kwa Ayubu. Angalia mtego sasa hapo ulipo. Nendeni kwa Ayubu na ng'ombe na sadaka ya kuteketeza, mkamwambie tunaomba ukatuombee msamaha kwa Mungu, eti sisi hawezi kutusikiliza ila wewe. Usipoomba eti tunakufa, alafu ukiomba eti anatusamehe. Hapa ulikuwa mtego. Kumbuka jamaa bado yuko kwenye majivu, hajabarikiwa bado, yupo kwenye majivu, kaongezewa mtihani mwingine. Nataka nikwambie, Mungu aliposhuka Ayubu alijua mambo yamekaa sawa, akapigwa tena na mtihani mwingine wa kuhakikisha anawasamehe hao wahuni. Wale jamaa wakanunua ng'ombe, wakaenda. Safari hii unafikiri tena waliongea, wewe usiku nilioteshwa, wewe fata vizazi wewe. Hapa ilikuwa ni adabu hii, maana kaburi inachungulia. Safari hii walikuja kwa heshima, huku wakipiga magoti, shikamoo baba, shikamoo, wanapiga magoti. Katika jina la Yesu, wote waliokunyanyasa siku moja waje kwako wakinyenyekea na kupiga magoti, maana Mungu atakuwa amekupandisha viwango vya juu. Achana nao. Ayubu angewaambia nyie ninyenyekeni, ule haukuwa muda wake. Mungu aliwalazimisha kuwanyenyekeza kwa Ayubu. Wakati unakuja Mungu atawalazimisha tu watie break. Wewe unafikiri waliendeje wakati wameambiwa watauawa? Na wajua Ayubu atakubali au la? Ayubu akiwa amejawa na moyo wa msamaha. Na hapa ninataka niwaambie, samehe anayekuudhi. Bwana asifiwe. Kama mnisomi hivi mnanielewa. Samehe anayekuudhi. Wakamwambia Ayubu, tunaomba utuombee msamaha. Ayubu akasema hamna shida. Lakini mzee Ayubu, Elifazi ndo alitudanganya akasema mimi sitaki story, si mmesema niombee msamaha. Bana ni Bilidadi. Ni shetani. Hapana jamani, si mnataka msamaha, msiwe na hofu. Akaweka madhabahu Ayubu, akaweka madhabahu, akaweka ng'ombe, akasema Yesu Mungu wasamehe, walikuwa wajua tendao, ingawa ni adui zangu, wasamehe. Mungu akasema nimeisikia sauti ya Ayubu, nimewasamehe. Kilichomshangaza Mungu ni Ayubu alikuwa na uwezo wa kusema waue wakafa, wasamehe wakasamehewa. Kwa hapa hawa jamaa wakashangaa, huyu mtu ambaye anapenda tuishi na tusife. Ndio maana sala ya Bwana inasema tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyo wasamehe waliotukosea. Usiposamehe aliyekukosea hautasamehewa na Mungu. Hiyo ndio kanuni. Achilia, samehe, futa. Alitaka ufe, futa. Alitaka ufukuzwe kazi, futa. Msamehe, msamehe kabisa, msamehe. Alitaka usiolewe na huyo mtu, futa. Alikuharibia kwa mchumba, futa, futa, ondoa kwanza, utapata kisukari. Futa, samehe, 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 samehe. Baada ya hapo Biblia inasemaje? Baada ya Ayubu kuwasamehe, fungu la 10 anasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu pale alipowaombea rafiki zake na kuwasamehe. Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Sasa hapa nina cha kupasemea kidogo. Baada ya kusamehe waliomkosea, ndipo Mungu anageuza uteka wa Ayubu. Namba 1, mibaraka aliyopata Ayubu. Namba 1, wakamwendea ndugu zake wote. Wakamwendea ndugu zake wote. Unajua maana ndugu zake, yani wewe ni Mnyakyusa, alafu umepata matatizo, alafu ukapata raha. Hapa Wanyakyusa wote watasema huyu ni ndugu yetu, wataunganisha ukoo wa Mwanjwango, wa nini, wa Mwakamele, wa nini, mi wa kwangu. Wakaja Wanyakyusa wote, wakaja ndugu zake wote. Ayubu si ndo alilia ndugu zangu wametengwa pamoja nami? Wapi kwa Biblia ameandika kwamba ndugu zake walikwenda kwenye majivu? Hawakwenda. Ila jamaa alipopata miela Kapona, shavu limeanza kutokea, ndio ndugu zake wote. Tena anasema wanaume kwa wanawake. Ikitokea unamwaga mke wako naenda kwa Ayubu, mwanamke anasema umwache mtu hapa, tunakwenda wote we, tunakwenda wote. Huyo wakaondoka, na anasema na wote waliojuana naye hapo zamani. Hapa sasa aliyosoma nao primary, secondary, high level, aliyowahi kupanda nao daladala moja. Sasa hata mimi nipanda naye siku moja Tegeta kwenda Kariakoo, namfahamu. Mimi niwahi kukutana naye Ilala sokoni, naenda. Wote aliojuana nao zamani wakamwendea, wakala chakula. Walifuata tu chakula, wapumbavu hawa. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia. Hivi wakati wa kumlilia Ayubu ulikuwa ni upi? Hapa alipopata miela au alipokuwa kwenye majivu? Sasa unaona wanadamu wasiotabirika. Sasa wanapoingia kwenye magorofa yake wanakuta vyakula, ndio wanaanza pole na yote, ulikaa majivuni, wanagaragara. Unafiki, wanadamu ni wanafiki. Sehemu ya kulia walicheka, sehemu ya kucheka wanalia. Wanadamu hawatabiriki. Ndio maana mimi nakwambia rafiki yako awe Yesu peke yake. Hivi mpaka hapa mwanadamu unamtegemea wewe? Wakamlilia. We mtu ameshapata mali, ametembelewa na Mungu, we ndio unaanza kulia. Are you serious? Wanadamu hawatabiriki, ni wanafiki, wambea. Anakusifia, hayupo na wewe. Anakukosoa, hayupo na wewe. Yaani hawaeleweki. Ndugu zake wote wakaenda. Na hapa nikakumbuka mfano mmoja. Mimi nilikuwa nasoma pale Mbeya zamani. Shule nzuri zilikuwa Sisimba Primary, Azimio na shule ya Umoja. Hizo ndio shule zilikuwa za watoto wa kitajiri, na sisi tulikuwa wanyonge. Sijui mipango iliyofanywa na wazazi wangu, nikapata nafasi kwenye shule ya matajiri, ingawa mimi ni mnyonge, kwa sababu kwanza kaptula yangu ilikuwa imechanika kuliko wanafunzi wengine wote, kutembea peku kuliko wanafunzi wote. Na nilipewa kazi ya kuwa mkaanga mahindi, na kaanga mahindi na wapa ndio wananipa shilingi 2-3, na mimi nanunua vicholi na kadhalika. Nilikuwa mnyonge. Nafasi yangu sijui nilipateje nafasi, babangu yuko hapa atasema, lakini nilikuwa ni bahati, maana nilikuwa mchafu. Ukifanyika ukaguzi, anayetoka kwa uchafu, hata kama umefua ni wewe, pita mbele. Mkebe umepotea, ni huyu. Kazi yangu ilikuwa ni kufuma tu mipira, kufuma mipira. Nilikuwa mnyonge, nakosa kiatu wakati fulani, kaptula imechanika, shule ya watu wanaoletwa na magari. Hata nilipateje nafasi mimi sijui. Sasa nikwambie, niliitwa majina yote, dharau zote. Siku moja nikashangaa tip, nimeingia kwenye group la WhatsApp. Wanafunzi waliosoma Sisimba Primary wakasema, karibu pastor, tumekuwa tukikutafuta sana, tunajadili kwamba huyu mtu mkubwa. Kuwa mchungaji ni jambo kubwa, ufahamu, ni jambo kubwa. Pastor Michael alisema, wengine nyie mkiwekwa ndani mnasema mchungaji wangu naomba uje, na mimi navaa suti isiyo na mgogoro, naenda kwa mkuu wa kituo pale Msimbazi, na sasa kuna mshiriki wangu yuko humu, namuomba, alafu hilo deni atalipa. Na tumewatoa wengi ninyi, mnaleta tu ujeuri, tumewatoa wengi sana ninyi. Wengine amefukuzwa kodi, hana kodi. Mchungaji njoo ongee na mama mwenye nyumba, mnatutesa nyie kwa sababu ya ukubwa, na sisi tunafurahia majukumu. Bwana asifiwe, tunafurahia. Basi wakasema, Bwana umekuwa mtu mkubwa, tumekutafuta sana. Yaani ni wale wale sasa walinipokea kwa sherehe kubwa kwenye grupu la WhatsApp. Bwana asifiwe. Siku moja tukakutana sehemu, wakaanza kusema Jumapili tukale nyumbani kwa nani? Nikaona wanabishana, tuchange 10,000 10,000 tukale. Mimi nikasema wote nyie mniambie mnataka kuja lini, mtakuja kwangu alafu mtakula na kunywa. Wakasema kweli Mungu jamani, yule Maotola yule. Nikamwambia mke wangu tuna ugeni, tukaandaa. Wakaja. Nikamwambia mama, wewe usiingie jikoni, ita katare, panga vyakula pale mpaka pale. Alafu wakaja, walipokuja wakala, wakaingia, wakaanza kulia ndani ya nyumba yangu kwamba Mungu yuko mbinguni. Yule aliyekuwa anatembea uchi leo tupo kwake, anatulisha chakula. Na mimi nawaambia huyo ndiye Mungu, hatakuacha chini milele.
Watakuja tu, watakuja tu. Na sasa wakigombana, sasa mchungaji unasemaje? Wakigombana wewe mchungaji, nikitoa comment group lote kimya, na wananisikia hapa kimya. Wakigombana bana, kuna mzozo ingia, nikisoma jamani hapa fanyeni hivi, kimya wote. Hali yako ulionayo haitabaki hivyo hivyo, yupo Mungu juu. Usikate tamaa, yupo Mungu juu. Wamemwendea ndugu zake wote na wote aliojuana nao hapo awali, wakaanza kulia na kumtuliza moyo, vice versa, wakaja wakaanza kumtuliza moyo, na Ayubu akajua tatizo ni kula tu, akawaandalia chakula, wakaanza kula, wakasahau shida zao, wakaanza kula mibaraka aliyopata Ayubu. Ndipo wakamwendea ndugu ze wote waume kwa wake, nao waliojuana naye tangu zamani, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu. Okay, ni wakati gani Daudi Ayubu alikuwa anahitaji fedha na dhahabu? Alipokuwa kwenye majivu au sasa alipopata miela? Oh, wanadamu wasivyotabirika. Wakampa fedha na dhahabu. Kwa alipata mibaraka ya wageni, akapata mibaraka ya fedha. Okay, akapewa vipande vya fedha. Sina muda kukuelezea thamani ya zamani ya vipande vya fedha. Okay, akapewa pete ya dhahabu, hizo ni dhahabu tupu. Akapewa midadi ya mifugo, idadi ya mifugo aliyokuwa nayo kabla mateso sasa iliongezeka mara mbili kwa ajili ya mambo aliyomfanyia Mungu. Akampa Ayubu kondoo 7,000. Alikuwa na kondoo 7,000, akapewa kondoo 14,000. Alikuwa na ngamia 3,000, akapewa ngamia 6,000. Alikuwa na ng'ombe 1,000, baada ya mateso kuisha akapewa ng'ombe 2,000. Alikuwa na punda 500, baada ya mateso akapewa punda 1,000. Ndio kabla hajabarikiwa alikuwa chini, kabla ya kukaa kwenye majivu alikuwa chini kiuchumi. Pamoja ni kwamba alikuwa bilionea wa dunia nzima, lakini alikuwa chini kiuchumi. Kumbe kukaa kwake kwenye majivu, Mungu alikuwa anataka ampandishe kiuchumi, lakini kabla ya kumpandisha, nenda kwanza kwenye majivu, nenda kwanza kwenye majivu. Asubuhi ya leo, sio kila pito unaopitia, sio kila teso unaolipitia ni shetani. Mungu anakushusha kwenye majivu ili akupandishe viwango vingine. Wanaosema Mungu tupeleke viwango vingine, nione mikono yao, Bwana abariki na akawapandishe. Nataka niwaambie, si kila aliyopo kwenye majivu atasota. Hapana, wakati fulani upo kwenye majivu ili Mungu akupeleke next level kwa imani. Usiku wa leo nimewaombea sana, nimeombea sana watu wa Ilala. Usiku wa leo nimeombea sana nikimlilia Mungu. Na hata kwenye chumba chetu cha maombi tumeomba sana kwamba wewe ukawe Ayubu uliyesota chini, na ninapohubiri sasa Mungu akatengeneze mipango yako yote baada ya kambi kuanzia Jumatatu. Na utukufu huu utampa Mungu, sio mimi. Mimi ni mwanadamu tu. Kuanzia Jumatatu utaanza kuona makubwa kwenye biashara zako, utaanza kuona makubwa tumboni kwako kunako uma, utaanza kuona makubwa kwenye maumivu yako, utaanza kuona makubwa kwenye hali yako, utaanza kuona makubwa. Na hii haiwezi kuwatokea ninyi nyote, ni wale wanaoamini tu, ni wale wanaoamini. Kwa hiyo usimwangalie mwenzako, wewe mwambie Mungu, hii anayoitamka mchungaji ni ahadi yangu, nataka unisimamishe toka kwenye majivu. Hii haiwaendei wote, ni wenye imani tu. Siku moja tulikuwa tukimwomba Mungu, tumewaita wagonjwa wa kisukari, wawili wakapona, maelfu hawakupona. Wakasema why? Nikasema hawa walikuwa na imani, walikuwa na imani, kwa sababu anayesababisha uende viwango vya juu sio Lumbe. Lumbe anaomba pamoja na wewe, imani yangu na yako inamgusa Mungu. Kwa hiyo hata nikikuombea hauna imani utabaki hivyo hivyo. Hapa nazungumza na wenye imani, wenye imani wanaoamini kuanzia Jumatatu wanaanza kuondolewa kwenye majivu. Asubuhi Ya leo Mungu akakunyanyue toka kwenye majivu. Mungu akakunyanyue toka kwenye majivu. Mungu akakunyanyue toka kwenye majivu. Inawezekana katika jina lake Yesu mwenye nguvu. Na yule ambaye anasema unajua mbinguni ukiwa maskini wa mali ndio unaenda mbinguni, na wanatafsiri vibaya mafungu kwamba ni vigumu ngamia kupenya kwa tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Soma context ya hilo fungu. Mlango wa ngamia ni kamlango kadogo kaliko kwenye mageti ya Yerusalemu. Ikifika saa 12 geti kubwa linafungwa, kanacho kageti kafupi ambako kale wachelewaji itabidi ngamia achuchumae aingie. Yesu anapoona hilo ndio anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye aka kamlango kuliko tajiri. Na tajiri anayezungumzwa hapo ni tajiri wa dhambi, sio wa uchumi. Yesu anahitaji uwe na pesa ili uweke hizi tiles. Hahitaji watu wasio na pesa. Hizi tiles zinaletwa na nini? Zinadondoka toka juu. Fanikiwa katika jina la Yesu. Kama hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, akapewa, kama hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, akapewa watoto 10. Lakini katika watoto 10 akupewa wa kawaida. Biblia inasema alikuwa na watoto wanaume 7 na binti 3. Katika nchi yoyote hawakuwepo wanawake warembo na wazuri kama watoto wa Ayubu. Yaani ukihesabu dunia yote, hawa ndio waliokuwa wanawake warembo na wazuri kuliko wanawake wengine wote. Kwa mbaraka aliopewa ni uzuri wa watoto. Na tunapozungumza uzuri wa watoto, hapo ni physical, mentally, spiritually. Na mibaraka ya Ayubu ndio ikawa mibaraka yako. Asubuhi ya leo Mungu akatupe uzuri wa kiroho, uzuri wa kimuonekano, uzuri wa kiuchumi, uzuri wa kijamii. Mungu akatubariki, Mungu akawape uzuri, akawape attraction. Mungu alimpa Ayubu watoto wazuri wenye utisho. Kila wakipita sehemu watu wanasema watoto wa Ayubu hao, watoto wa Ayubu hao. Kila wakipita sehemu wanakuwa na utisho. Asubuhi ya leo muombe Mungu akupe Roho Mtakatifu ukawe na utisho kwa mabosi wako, utisho sehemu ya kazi, utisho kwa shetani, utisho, utisho. Mungu akakupe utisho. Kuna watu hawanielewi hapa. Mtu akikutazama tu, trafiki akikutazama tu, hata kama umezidisha spidi anakuambia nenda. Ni utisho. Akikutazama anaona kabisa Roho wa Mungu yupo juu ya huyu mtu. Unapokwenda sokoni watu wanasema Roho wa Mungu yuko juu ya huyu mtu. Mungu akupe utisho. Akampa Ayubu watoto wazuri. Sasa angalia, Ayubu alipewa watoto wa kwanza, aliitwa Yemima, kwa Kiarabu ni Jemame, jina lilimaanisha njiwa, aliyekuwa maarufu pale Usi. Aliitwa hivyo kutokana na kulinganisha na uzuri wa macho ya njiwa. Wa pili akaitwa Kesia, jina lake linamaanisha harufu nzuri ya mti hujulikano kama cinnamon. Watatu aliitwa Keren-Happuch, jina lake linamaanisha pembe ya rangi yenye rangi nzuri sana. Hivyo Ayubu anapewa mibaraka ya watoto. Na jambo la mwisho, alipewa umri wa ziada. Ayubu alianza kutaabika akiwa na miaka 60, alisota kwa miaka 10. Kwa hiyo hadi Mungu anamshukia alikuwa na miaka 70, lakini Mungu akampa na zawadi ya maisha, akamuongeza miaka 140. Ukiongeza 70 ikawa miaka 210. Kwa baada ya mateso aliambiwa, okay, ulikuwa tajiri kwa miaka 60, 10 nilikusongesha songesha, okay, 70. Kwa sasa ninakupa utajiri ili uishi mara mbili kuliko umri uliokuwa nao kwanza. Kwa ninakupa 70 ya kwanza kufidia mateso, afu na kuongezea 70 mingine, akampa double double. Na Biblia inasema akaishi uzee ulioshiba. Maana yake hii miaka 140 hakuugua jicho, hakuugua jino, hakutembelea fimbo, hakuvaa miwani. Ndio maana ya uzee wa siku zilizoshiba. Alafu hakuugua tena ugonjwa wowote. Kwa hiyo miaka 140 ongeza ile 70, miaka 200, 210. Okay, twende taratibu. Aliishi miaka 60 yenye utajiri, miaka 10 yenye matatizo, miaka 140 yenye shida. Kwa kati ya miaka 210 alisota miaka 10, aliishi kwa raha miaka 200. Maana yake hii 10 ilikuwa ni ya kumsimamisha aweze kuishi ile miaka 200. Ninaongea na watu wanaonielewa, ninajua hapa. Angalia Ayubu anachofanyiwa. Anapewa utajiri na kuishi miaka 210, miaka 140 yenye ustawi, yenye utajiri mkubwa. Mungu anampa double. Asubuhi ya leo Mungu akakupe double double. Uchumi wako ulioharibika akaurejeshe mara mbili. Afya yako iliyoharibika akairejeshe mara mbili. Akaongeze kasi ya vijana kukuona, wa kiume na wa kike, ukapate wachumba. Akaongeze kasi, akaongeze kasi na movement, akakupe mara mbili, akakupe mara mbili. Na baada ya hapo akakupe afya njema. Ayubu baadaye anapewa afya njema isiyo na mashaka katika madhabahu haya. Mungu akakupe afya njema. Mungu akakupe afya njema. Neno lake ni ahadi na anaahidi ya kwamba nitakupa afya njema. Neno la Mungu ni adili, ni kweli, na anapotufundisha habari za Ayubu, tukiamini wewe ndiye Ayubu ambaye unaweza ukapewa umri maradufu. Na hapa ninatofautiana na wengi. Yale maombi yanayoombwa tukimaliza makambi, tusipoonana duniani tuonane mbinguni. Wewe ndio unakufa au mimi? Mungu anaahidi umri mrefu. Bwana atubariki na atulinde. Kisa cha Ayubu kikawe kisa changu, kisa cha Ayubu kikawe kisa changu. Lakini somo letu leo lilikuwa nasema Mungu amjibu Ayubu. Asubuhi ya leo ni wangapi wanaosema Yesu, ninaomba unijibu, naomba unijibu, naomba unijibu? Nyosha mkono wako, usishushe, nyosha. Naomba unijibu, naomba unijibu. Ayubu ni mimi, kwa nini usisimame pamoja nami? Na kwa sababu asubuhi tunahitimisha kitabu cha Ayubu, leo tutakuwa na maombi ya pekee sana yatakayoongozwa na wachungaji, maombi ya pekee sana. Yeyote unayesema Bwana, ninao mzigo, ninao mzigo, ninao mzigo, na ninaomba wakati praise team wakiimba, ninaomba unijibu, utapita mbele, utapita mbele. Na tutakwenda kumuomba Mungu maombi ya pekee sana. Lile boksi la maombi tunaliomba leo, kina Ayubu watokee hapa wakapandishwe. Leo kina Ayubu wakatokee hapa wakapandishwe. Ninamwamini ninayemtumikia, ninamjua ninayemhubiri, hajawahi nyamaza kimya nilipomuomba. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo
Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia.
akakujibu. Anayetaka maombi sasa njoo mbele. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Njoo. Shemasi asogeze box la maombi hapa.
Bwana uniongoze juu, moyo wangu hautaki
Baada hapa kuna uapisho wa wabatizwa. Wale wabatizwa wote sasa tupite hapa mbele. Tuliojitoa wote kubatizwa, mtaenda kula viapo vya ubatizo baada ya ombi hili. Tupite hapa mbele, imbeni wimbo wa wito.
Nataka kupanda juu nisishindwe na adui, kwa imani nasikia sauti ya washindaji.
Asante. Wachungaji tuliopo hapa tupite hapa mbele kupokea wabatizwa. Tusimame ngazi hii wabatizwa. Wale wabatizwa wote pita mbele. Tunaoenda kubatizwa pita mbele. Tunaoenda kubatizwa pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele.
Bwana uniinue
Wachungaji tuwapange wabatizwa hao.
juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia.
Pita mbele, pita mbele.
Bwana uniongoze juu, kupanda juu unataka
Unataka niuone utukufu
hata mwisho
nitaomba Bwana ongoze.
Bwana uniongoze juu.
Thank you. Asante. Hata kama hujajitoa bado kubatizwa, bado leo una nafasi. Naweza leo ukajitoa na tukakubatiza. Wangapi wapo huko wanasema mimi leo nimevutiwa kujitoa na kujiunga na kanisa la Adventista wa Sabato? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kuna mtu yote huko? Kuna mtu yote huko? Nyosha mkono wako. Basi tunakwenda kufanya maombi. Tunakwenda kufanya maombi. Mungu akatunyanyue. Tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ulinzi wako na wema wako. Unabaki kuwa Mungu. Kisa cha Ayubu kimetufundisha kwamba yupo Mungu juu. Hata nikishushwa yupo Mungu juu. Nikiugua yupo Mungu juu. Nikihuzunishwa yuko Mungu juu. Nikitukanwa wewe upo, upo, upo. Kumbe ni swala la muda, hatukujua. Hatukujua. Wengine tulijua utashuka mwaka jana, mwaka juzi utusaidie. Kumbe ni swala la muda, una ratiba ya kila mmoja. Katika makambi haya Roho wa Mungu yuko hapa, nami nilikuomba ninapohubiri habari za Ayubu, basi Baba airisha ratiba za mbeleni za watoto wako ukawanyanyue katika juma hili. Na leo tunapohitimisha kitabu cha Ayubu, katunyanyue kiuchumi, katunyanyue kimaisha, wagonjwa ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Wale wenye maumivu yakakauke sasa, wenye nguvu za giza, mapepo na mashetani yakawaachie sasa, wenye mikosi ikawaachie sasa, na wenye visukari, pressure, matezi dume, nenda Yesu kawaponye dakika hii, dakika hii. Baba, ninaombea mabinti na kina dada ambao wana bleed muda mrefu, kaponye na kushikilia gavana, tengeneza mfumo upya kwenye matumbo yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu ya watoto wako wanahitaji kazi, wengine biashara, wengine mitaji, ukawapatie. Watoto wako wameandika barua, nenda Yesu kasome barua zao na ukawajibu. Ninaombea kundi la mashujaa wanaoenda kubatizwa muda si mrefu katika viwanja hivi, waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, wabariki, walinde, watetee. Neema yako, uponyaji wako, ushirika wako, nguvu zako zikatawale. Nafahamu jioni kuna uimbaji mkubwa, ukawe pamoja nasi kwenye huo uimbaji. Kesho ni Sabato takatifu, tukauone uso wako. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Bwana akuangazie nuru ya uso yake.
Bwana akuangazie mahitaji yako yote. Bwana akuangazie nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Amina.